Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii. Ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i. Tutatembea pamoja, tutaenda bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuuawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambie ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze. Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya. Sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kolera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hey, asanteni. Korera zangu hoye, Nyamira hoye, abantu baminto mbuya more, mbuya more naende. Hata wale huko huko juu kwa huko wana aya aya aya. Nikisema Wiper mtanisaidia, mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Mna mean kabisa ni one term. Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali musi, Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu, tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAPK Kenya na PNU tuko timu moja, hakuna uhasama. Ukiona Wiper umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi. Ben Momanyi. Oguo, oguo, oguo. Igo, igo, igo. Igo, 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 igo. Ben Momanyi. Igo, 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 igo. Ah, kumbe hamujasahau. Tulikuja na mimi nilikuwa na tabia kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu, tukaanguka kwanza, akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama yule msichana anaitwa Bosibori, anaitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana, Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja, hata Victor Ogeto. Fred, unajua huyu. This man is more than a brother to me. Unamjua? As you said that Kemosi is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja. Nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira. Na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda, ni kulinda, ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uongo. Yaani jamaa alikimbizwa, yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko in Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you have seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo, patriots, ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia yeye jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama nataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru huyu ntaka Kumameru, na hata hawa wote tushikamane, Riggy G, waheshimiwa my brother Eugene Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajaanze kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee! Hata bei ya majani chai yameharibu. Si nyinyi mnalima majani chai? Bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings. Sasa imeteremka, na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wahuni huko mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule anaitwa General Burhan akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia masuala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi, nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugene Wamalwa Unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ndio wakati mmoja tulipigwa tear gas, sikuona vile Eugene aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactic. Yeye ni waziri wa defense. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo. Ukimguza Eugene Wamalwa umeguza Matiang'i. Ukimguza Riggy G umegusa kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka, lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye awalinde sana.
Haya, ndugu yangu, the second Deputy President of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua.
Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga. Eh? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro? Nimeambiwa nikifika nimsalimie. Lakini mimi mnajua chama yangu, mnajua inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Sinisikize ground. Hapa Nyamira mnasemaje? Eh? Ati sisikii vizuri. Ate Nyamira mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Huyu Kasongo, safari ya kupeleka yeye nyumbani imeanza jana hapa katika Gusiiland. Jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Bagusi, ambaye nyinyi mumeamua kupitia wazee wenyu, Mzee Matandura na wengine, ya kwamba sasa muko na kiongozi wa jamii na msemaji pekee ambaye ndio mkubwa, kiongozi ya Abagusii na ndio msemaji wa Abagusii, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Sasa sisi tumeungana na yeye na tunaomba ruhusa tutembee na yeye Kenya zote pamoja tukatafute uongozi, kwa sababu kwanza sisi ni familia, si ndio? Mimi nimekuja hapa, you know I'm your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo watembee pamoja wasitembee pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? This is a reunion of the family, the family of cousins. Na familia ikiketi iongee, hiyo ni maneno ya familia ya nyumbani. Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi, na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Riggy G wameenda Kisii. Wewe Kasongo, sikia. Keep off family matters.
Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake. Si afanye mkutano ya familia yake. Familia yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu. Sisi watu ya Abagusii tunataka tushikane kama simiti. Watu ya mlima na watu ya Abagusii tunafanana. Sisi ni watu ya biashara. Sisi ni watu ya kutafuta mali. Sisi ni watu ya bidii. Kazi ya matatu hata mumepita sisi. Manyumba yote mumejenga Nakuru, Rongai, Nairobi, kila pahali. Hata huko jela watu ya mlima na watu ya Abagusii sisi ndio wengi. Tuendelee kukaa huko jela pale huko. Kwa tumia vibaya. Tunaenda naye mikutano, tunadanganya watu. Mambo ya airport, akasema tufunge Suneka ijengwe Sironga. Kufika pale amepindua airport ilikuwa ikuje Kisii, amepeleka kwake nyumbani Kilgoris. Sasa wa Kisii hamuna airport. Alafu sasa mtu anakuja kuambia nyinyi ate two term. Kwani nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga? Harambee!
Ya mwisho kwa uongozi wa hii jamii yenu, siku William Ruto amefukuza Machogu katika baraza la mawaziri, nikamuuliza William Ruto, hii jamii ya Abagusii ni jamii kubwa, umeiwacha na nani? Kwa sababu ukitoa Machogu mambo yao kwa serikali itaangaliwa na nani? Akaniambia wewe usijali, niko na kiongozi. Nikamuuliza yupi? Ile maneno aliambia mimi mpaka wa leo naibika, hata sitaki nimwambie. Eh? Eh? Niseme nisiseme? Lakini mimi naweza haribu hii mkutano. Sitaki mkutano iharibike. Unajua huyu mtu anadharau jamii ya Abagusii, jamii ya heshima, jamii ya bidii, jamii ilitoa viongozi akina Simeon Nyachae, Sam Ongeri, Chris Obure, Mheshimiwa Kiangoi, watu ya maana, maprofesa wengine niliwakuta Amerika akina Profesa Choti, jamii ya kuheshimiwa. Na huyu William Ruto bila adabu akaniambia mimi Riggy G ambaye ninaheshimu my cousins ya Abagusii, ati ameangalia kabisa, ameona ati kiongozi wa jamii ya Abagusii ati ni Silvanus Osoro. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Sasa wewe Kasongo, sikia, tukiwa hapa Abagusii, kama huna habari, Wabagusii wameamua kuanzia jana going forward, kiongozi wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred. Imeisha haijaisha? Harambee! Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Nani ataleta nyinyi? Huyu Matiang'i aleta nyinyi Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Hapana, kesho tuko hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Mwaigure buya gose moraigwe buya? Basi bono ntegerere iga nkwana aya ase ito manye koba abageni bande abanto baminto ritang'ani kabisa buna nkobatebia botambe buna twatenenire iga naende nkobasaba abanto baminto buna moroche ense eye ere iga nonye nacha naba iga buna twachana barabwo abakera oyomo ong'irere sobo nechikura tokorigia nobogambi tokorigia bwa ense eye na intwe totagete konyora enchera goika torigie enchera tokoba amo na abanto bande na egieseri totagete gosaba ekiagera intwe twarure egieseri ya bosio gose bono tari boigo mbobe togokora togende amo totare enchera eyemo buna abanto abamo. Namba ibere iga ngwaka mbuya mono sana ase abana ba seito Nyamira iga abarai baito igo ngoteba obobaene iga amaiso morore abarai bande ba seito mbara babwate amang'ana amange mbo bamaete tindi gokwana amang'ana abo lakini abamura abatore na barabwo iga iga mwachorete ochakera omoseneta oyo Okong'o Omogeni omochumba oyo ora Patrick Osero abamura abara nonye na Obiri okorwa basi na abande bonsi omwana ominto Rogers Moturi ore iga omomura oyo Kemosi ore omonyakero bwe ekiama giaito naende omonto onsirire mono sana ase amang'ana aya togokora igo nare kobasaba omwana ominto Isaka atebe korwa North Mugirango na aba MCA bara bonsi Jeremia Ongaro ninkoroche na abande tobwaterane iga iga Nyamira tobeke abanto baito onsi amo amang'ana aya akoretwa iga ayande ebitina atari gotokonya tari amaya narora nonye na omwana oyo kumenda iga omonyakerogo bwa ekiama gieto Nyamira na abande noo bara bamurefu na abarai baito bonsi ba Nyamira Igo mbanchete naende igo ntagete tobe amo nainwe tobwaterane togende bosio. Gokora amang'ana ayio goika twanchane, toremereranie, tokwane intwe tweka ase intwe tweka. Nainwe abanto baminto nkobasaba, inwe na abanto baminto abanto abande abanene. Abamura abakona gotangatangansa na obochoni bonde bakoreta iga, nabo motagete igo? Nonya na omochumba oria ore iga, omomura oria ore iga. Omomura oria inche namobwatire chikura ekero are korigia chikura. Bono ochakire kong'ongora, iga akondama, nere okoragera na ababisa. Montegerere mbatebi iga, abagusie engaki yaikire bono tokonacha ekina, abanto baria bagusia abarai batagete togende bosio amo, togende nabarabwo. Baria batagete batigare, tiga bana boigo. Mwang'ete beire igo, nabo motagete igo, atigara na koragera ase akoragera. Very good. Finally, nonde iga nabarai baseito bagusii. Egento nataka gokwanera ekemo gioka manye kokong'a omogeni rikondo aintroduce abarai bande bonsi pi. Abanto aba bagotogambera igo bachaete abagusii. Egekogera omosubati naro oseito iga akorokwa Gloria Orwoba. Orenge omoseneta enomini ya UDA. Omonyaroko oyo iga achete airport gonkwani ng'a omwana omwabo ochire ogokwani gwoka iga. Bakamotuguta isiko buna esese. Sonde igo bachagete omomura oyo gakoroka Kibagendi, Anthony Kibagendi. Yaani bakomotaya botuko buna omorogi, bakomoira gochia, bakomoira gochia Keroka, bakomoira Naroko, bakomoonchi botuko buna omorogi. Negento akobunigwa nkering'ana ase eng'encho are na inche togotara nere. Nabo abanto baito motagete igo? Kera omonto nabwate abanto bamwabo, abanto baminto tokoba nabarabwo togokora siasa. Babe na omoseneta ominto Richard Onyonka korwa Bosongo. Abachumba aba bonsi tore nabarabwo babo Okong'o, babo Patrick Osero, basikwe. Egekogera na abana baminto bare nabo bagonsira nabo tokoba nabarabwo. Abarai b'ebiombe mbire abagusii babo Magara, Mheshimiwa Magara nara around iga. Na nomomura oria o Kenya Social Congress na abande. Aba nabo ababo Kengere nabo bakombwatisia. Abanto mbacha konya kobabeta bete ebite here and there, here and there. Ntoigwanaine? Naende togoika ching'aki echi, ekeombe giaito mokemaete, momaete ekeombe giaito? Naki gekorokwa? Ng'aki gekorokwa? Ekero togoteba Jubilee, togoteba mbele pamoja. Jubilee! Jubilee! Iga bono notwara ng'a nokabwate obokong'u ase ebirengererio biao nomaete ase tokogenda gochia. Nomaete egento ogochi gosoa ime. Tobwaterane togende bosio. Omoerio, abanto baminto tore iga ase eng'encho ntagete tobwaterane, naintwe togende iga aria tonyorere abanto baminto egento. Intwe tari nomorero twarimeti. So engaki ene yaito yokogenda bosio, naende onye togochi korigia egieseri korwa ase abo batobwatisi na abanto bande. Tiga twensi pi toche amo, tobwaterane, tokore obwanchani, ntoreta chisegi seita, ntobasa koreta okoramana. Nonye mbari totari koigwana na barabwo, fine, lakini bakore egasi yabo gose bakore ebinto biabo, batari gotorama, naende batari gointerfere na emesangerekano yaito. Omonto ogotari emesangerekano yaito, na omonto oborire amasikani, tari boigo? Momaete koborokia amasikani? Igoro mwaroche buna abanto baborogetie amasikani Keroka, na Bosongo. Nkonacha tore ekina ng'a korwa rero omonto ogosaria emesangerekano yaito tomworokie amasikani, ng'orokie okoboko. Momworokie amasikani, ekiaro oino omonto otabwati masikani, nonya na omwana otabwati masikani gokomobeka ebiboko, naria agotwara amasikani. Twaigwananire? Batebi toborokie gento ki? Bonsi moborokie amasikani very seriously. Bono ntagete korangeria omheshimiwa Okong'o senator akwana introduce kera omonto, lakini ningependa pia amuite Secretary General wetu wa Jubilee Mheshimiwa Ole Kenta. Nere atokwanie ekiara moroche abanto baminto nkobwatisi kutorire ebisaku binde ntosaria. Tosari gose ntosaria. Tosari gose ntosaria. Tobeke buya mbuya mono senator.
Introduce jeshi nimekuja naye. Nimekuja na your cousins kutoka mlimani. Nataka kuwajua makuzo wenu.
Aya.
Niko na Senator Karungo Wathang'wa kutoka Kiambu. Niko na Senator John Kinyua kutoka Laikipia.
Niko na Honorable Jane Kihara kutoka Naivasha. Niko na Mheshimiwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu. Niko na Honorable Amos Mwago kutoka Starehe, na niko na mtoto ya Mau Mau ambaye hanyoi, alisema atanyoa Kasongo akienda nyumbani. Seneta wa Nyandarua, huyu kijana.
Sema hata mkubwa. Kiongozi huyu Mheshimiwa Dr. Fred na kazi zetu kutoka hapa Kisii aongee na Dr. Fred. Tumekubaliana maneno hiyo. Jambo la pili, tunataka tuwaambie viongozi wetu, nyinyi muungane pamoja na mkae pamoja, mtupatie kiongozi mmoja. Mkikubaliana ni Fred Matiang'i, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana Kalonzo Musyoka, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana huyu Riggy G, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana Wamalwa, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana ambayo watakubaliana, kura yote tunaweka hapo. Nikiwa hapa Nyamira, nataka niwaulize swali moja. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Dr. Fred Matiang'i, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Mimi sitaki mwanguke mtihani. Swali ya mwisho, wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Mwisho, jana viongozi hawa walipita pale mahali inaitwa Mulot, wakapita mahali inaitwa Bomet. Jana nikaona kijana mwingine, kijana mdogo anaitwa Aaron Cheruiyot, anajibizana na viongozi, anaambia Rigathi Gachagua hajapatiwa nafasi ya kuongea kwa watu ya Kipsigis. Wewe tunaitwa Aaron Cheruiyot, wewe Kasongo, Kasongo. Watu ya kutoka Rift Valley, watu ya kutoka hapo Kipsigis wako na nafasi Kenya hii. Wewe mtu anaambia watapigia William Ruto kura. Nataka tukwambie hawa watu walichagua William Ruto, upende usipende, lazima wapate maendeleo, na hata msipoongea kwa niaba yao, Riggy G yako hapa atazungumza kwa niaba yao, na wewe hauna nafasi ya kupeana. Wewe si wewe unapatiana spokesman. Kama wewe umeamua wewe mshikane na Kasongo muibe pesa ya wananchi, viongozi ambao wako hapa wataongea kwa niaba ya watu wa Rift Valley, wataongea kwa niaba ya Wakipsigis, na wote watakuwa ndani ya serikali. Nyamira oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Our brother Fred anikubali pia nionyeshe viongozi ambao wameandamana. Nilikuwa nimetaja tu Ben Momanyi na yule Bosibori, lakini hapa kuna Mheshimiwa Innocent Momanyi kutoka Bobasi, alichaguliwa na chama cha Wiper. Mpigieni makofi. Na pia tuko na Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa wote wa Kisii, wote wale wako Embakasi South, mjumbe wao ndio huyo Mheshimiwa Mawathe. Na hapa Deputy Speaker Deputy Speaker wa kaunti ya Nyamira ni mtu ya Wiper. Munipigie makofi. Hapa tuko na four elected, I think four members of County Assembly, and we appreciate that. Namuona mama moja hata alikaribisha wale wengine. Kwa hivyo mjue tuko timu moja, timu moja tukiongozwa na ndugu Matiang'i huku na wale wengine, tushikamane tung'oe Kasongo mamlakani. Asante. Oh, there's a...
Aya. Muramba Rogers Koraiga, Mbuyole Mbuyamono. Kemosi. Aya, Vincent Kemosi Mogaka, my chairman. Zack Kinuthia, Deputy Secretary General wa Jubilee. Isaac Atebe kutoka North Mugirango. Jeremy Ongaro namna hiyo. Where is Magara? Aya. Kuna Gakuya, Member of Parliament wa Embakasi. Kuna Deputy Party Leader wa Jubilee Mheshimiwa Manje kutoka Kajiado, ndio yule akoko. Kuna Angel Mbuthia, kiongozi wa vijana kutoka Jubilee, ndio yule ataongea kule mbele. Bridget Ombati kutoka Kisii, Mheshimiwa Sonko kutoka pande ile ya South Mugirango, yule ndiye anaenda kupigana na Osoro yule. Mutampea, mtamuombea. Tunataka tumuombea aende kupigana na Osoro. Aya, Millicent Omanga kutoka Nairobi ndio huyu. Where is Gladys? Where? Aya, DP ndio huyu, deputy leader wa DP ndio huyu. Mheshimiwa Migosi anataka kuwa senator ndio huyu. Aya, Migosi, asante, nimesema mambo yake. Kuna mzee wetu ambaye ni alikuwa waziri, Mheshimiwa Ezekiel Machogu, na kuna ndugu yangu mpendwa anaitwa Dr. Ondari kutoka Kisii, ako hapa, wale ambao tumeandamana nao. Kuna vijana chipukizi hapa kutoka Nairobi tunafanya siasa nao wakiongozwa na Eric Changanya kutoka pande ile, ndio yule. Wale wengine haya, kuna Mheshimiwa Omingo Magara ndio huyu kutoka Kisii. Wapi Kenya Social Congress? Aya, sasa kuna Richard Nyagaka Tongi kutoka Nyaribari Chache. Kuna Kengere wa Kenya Social Congress, huyu ni party leader. Obiri have introduced him. Andrew Ruche nimemuintroduce. Mosoti youth leader wa Kisii nimemuintroduce. Ensari Mache Tuanie Kongu my friend na Arega Kurumata. Sasa nimebakisha tu wale wa kuongea wawili. Aya, Bwana Igara ndio huyu hapa, tusalimie, fanya hivi. Asante sana. Aya, emamba ya Matiang'i nizia, asante. Basi tumalize hivi kwa sababu ya wakati. Kwa sababu ya wakati jamani. Nataka seneta wetu, na unajua mjumbe wetu wa Borabu nimemtaja ambaye tumekuwa na yeye, ndugu yangu Patrick Kibagendi Osero. Where is Anthony? Anthony Kibagendi ako wapi? Aya, omomura oyo momosabere oyo. Aba nabwo abantu bagocha koragusia amatuko are bosio. Oyo nomomura onde nare nere koruga Nyamira okoroku Clive Gesairo. Momomanyete? Egurupu eye abamura aba bakaba nabo babwate aba mura boroche bare iga Kemosi, Rogers, Anthony, Gesairo, enere timu yane mwaigwananire. Na James nare iga nere. Aya, asante. Basi bono tiga senator kwane amo ne secretary general ya Jubilee erina turagenda asante. Tokore, asante. Harambee. Aya, dakika mbili tu tusikize senator na secretary general.
Haya, Nyamira hoye! Nyamira hoye! Harambee! Hamjasema vizuri, Kasonga asikie. Harambee! Harambee! Asante sana. Sasa mimi nataka nijulishe wale wajumbe ambao wako hapa. Nianze na MCAs wetu.
Kunaye Honorable MCA Mangera kutoka Isise, kama uko pahali usalute. Tuko na Honorable Keganda, tuko na Honorable Ogeto from Manga, Honorable Benecha MCA Chris from Nyamaiya Ward, Honorable Manga kutoka Kemera, Honorable kutoka Nyansiongo na Honorable Ongaro from Ekerenyo Ward. Kwa wajumbe nafikiri mshajulishwa. Mheshimiwa Gisairo ambaye alikuwa nasi na anatembea na Dr. Matiang'i ameomba ruhusa, hayuko nasi wakati wa leo, lakini ako na sisi na Matiang'i. Tuko na I think Ben Momanyi ameshakuwa introduced na Kemosi Rogers Moturi, Atebe, hao ni wale wanatafuta uongozi. Kuna Honorable Igara anatafuta kiti ya useneta kutoka kule Kisii. Sasa mniruhusu niite Secretary General rafiki yangu Mheshimiwa Kenta ambaye anatafuta kiti. No, huyu ndio gavana wetu mtarajiwa, nisisema anatafuta kwa sababu wakati ule mwingine aliibiwa kule Narok, na vile Riggy G amesema na vile Matiang'i amesema, mimi ati kule Nairobi ninaambiwa ati niende nikae kwa ile timu inaitwa Linda Ruto. Mtakubali hiyo? Wacha niulize kama seneta yenyu wa Nyamira, mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Abantu baminto moroche karo Riggy G agocha na abaseneta morochi na inche mong'anchere ng'ekero Matiang'i agotara isiko natara nere mwang'ancheire kwa kauli moja, harambee, harambee. Haya, niruhusu tu kwa dakika moja Osero azungumze kwa niaba ya MPs, alafu nipatie Secretary General.
Asanteni harambee! Harambee! Naki Nyamira mogoteba. Egento ntagete gokwana na ekemo gioka. Omonto okoroku Simba Arati. Omonto okoroku Simba Arati. Onye tori gotenena obo president, nki okobori Matiang'i? Gose bono baminto. Simba Arati what? One term. Noyo iga iga tiga tokwana amang'ana ya nkaga. Ntogokwana amang'ana ya nkaga. Ng'ai are mwamorore esasoete emesosi ino ime. Gaki omomura okoroku Matiang'i, omwana oito, agocha mpaka gesona bwoo, otaiyo, na yeye ni nini? Na yeye ni nini? Totagetia machezo, kwenda kabisa.
Haya, tusikize Secretary General Mheshimiwa Oloikenta.
Okay, tusalimiane wananchi. Hamjambo. Nikisema Jubilee mnasema mbele pamoja. Tumesikizana? Jubilee! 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 Harambee! Harambee! Langu la kwanza ni kuwashukuru jamii ya Wabagusii kwa vile mumekuwa watu wa maana kwa nchi hii. Nimekaa hapa tangu Friday kufungua maofisi na sisi tuko kwa hii serikali ambayo ndio itaingia hadi 2027. Na mimi ningetaka kuwaomba vile mmetuletea Matiang'i, muhakikishe mumeletea foot soldiers, mwaletee wabunge, mletee senator na mumletee MCAs. Jamii ya maana, mimi nataka kuambia hawa viongozi wetu wakubwa, jamii ya Masai ni rafiki yenu na tumeumia sana kwa hii serikali, na mkisikia ati Rift Valley, sisi ndio Rift Valley, sio mahali ingine. Kwa hivyo mkiambiwa ati Rift Valley ni watu wengine, ni yetu sisi wote. Kitu ingine ningetaka kuambia Wakenya, watoto wa Kenya wamemwaga damu miaka mingi. Tunasikia wengine wanakufa Uarabuni, wengine wanakufa Russia, wengine wanauawa kwa streets, hata jana wengine wanauawa. Tunataka serikali ambayo itachunga watoto wetu, iwapee kazi, sio kuwaua. Jamii ya Kenya ni jamii moja. Wale ambao wanajaribu kutugawanya hatuwezi kukubali. Kwa hivyo sisi kama Masai, kama Manation, tuko na Matiang'i na viongozi hao wengine, na tumesema leo tutakuwa kwa hii meza ya kuamua uongozi. Tumechoka kuwa part of the menu of destruction. Kwa hiyo tunasema asante sana watu wa Bagusi, na tuko na Matiang'i na viongozi wengine. Asanteni sana.